Yeah. Karibu sana nyote wenye heshima, wale ambao tunatoka Moshi, Arusha. Kabla sijamkaribisha kukata, kuna jani ambalo ndafu wetu amewekewa mdomoni. Baba Askofu anajua. Sisi watu wa kule Moshi tunasema isale. Jamani, makofi tafadhali. Kwa hiyo nikukaribishe baba kwa ajili ya anatafuta sehemu ya kuanzia. Anapenda nyama ya ubavuni ya mguuni, anapenda nyama mguuni, anakata nyama mguuni. Jamani, makofi na vigelegele. Anakata taratibu nyama ya ubavuni, nyama ya mguuni, yote anachanganya pamoja, anasema ndio tamu, safi, inapendeza.
MC namba 1. Baba Askofu Mkuu wa Arusha huwa anasema kuna mahali ambapo hapanyeshewi mvua, kule ndipo anapokata. Sio nyama ya mguuni, sio ya mguuni. Unaona, angalia nyama ya mahali ambapo mvua hainyeshewi.
Ya. Na ndio nyama yenye ladha ya kutosha. Yaani mnyama yeyote kuna mahali ambapo akinyeshewa na mvua maji pale hayagusi, yaani mvua haigusi pale, hapo ndipo panakatwa leo. Safi, napendeza kweli kweli. Ya. Andaa vipande vidogo vidogo. Safi, inapendeza. Haya. Asante studio, shika. Shika studio. Aha. Sawa sawa. Tutakuomba baba. Ya. Tutakuomba baba. Asante studio, shika. Shika studio. Aha. Sawa sawa. Tutakuomba baba. Ya. Tutakuomba baba. Utaonja kwanza keki yetu tujue kama iko sawa sawa. Hapo tutatuambia kama iko sawa sawa. Baada ya hapo tutaendelea. Baba anachukua kipande kimoja, anaonja namna hiyo. Jamani, makofi na vigelegele. Ah, safi. Taratibu. Aha. Sema iko vizuri kweli kweli. Haya baba, karibu studio, shika.
Kwamba hakosi kipande.
Yeah. Makofi tafadhali. Anasema yuko vizuri na ladha ya kutosha. Karibuni sana. Wanaokata waendelee na tukio la ukata ili ndafu yetu isambae kwa wageni wote, kila mmoja apate kipande kimoja, lakini ataanzia meza kuu kumpelekea mwadhama na wengine wote walioko meza kuu. Na wale wahudumu wa hapa wanaokata, tafadhali karibuni kwa tukio la kuendelea kumkata kata. Wata, tujiandae kwa wimbo mmoja.